Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya kamati, Mheshimiwa Khalid Hilal Ngonyani alikuwa mwanakamati mwenzetu. Yeye alikuwa ni kiungo, ni chachu, lakini pia alikuwa anaweza kutuunganisha wanakamati. Zikija hoja ambazo zinahitaji ufafanuzi, akiona kuna mahala kuna kuyumba kwa aina fulani, basi alikuwa anaweza akatumia busara zake na kutuweka sawa, pamoja na kwamba yeye alikuwa ni mjumbe. Sisi kama kamati tumepata pengo kubwa sana. Sisi kama wabunge tumepata pengo kubwa sana. Hali kadhalika watu wa kwenye jimbo lake, familia na chama chetu pia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti, ampe na sisi atupe mwisho mwema. Hakuna zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Asante.
Kwa niaba ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na wabunge wote wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, ndugu zangu wanafamilia ya rafiki mwenzetu, mbunge mwenzetu Stephen Hilary Ngonyani, naanza na wanafamilia kwa kuwa hawa ndio wenye msiba wenyewe, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia kwako wabunge wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, chama chake Chama cha Mapinduzi, wapiga kura wake na Watanzania wote kwa ujumla, kwa kuwa huyu ni Mtanzania mwenzetu, tunashiriki sote kwa pamoja na kutoa pole kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa kuwa kwenye misiba, kwenye mambo ya namna kama haya yanatuunganisha sisi sote pamoja, kwa kuwa sisi sote uhai kwanza, Utanzania wetu kwanza, mengine ni ya kupita tu ya kidunia. Simulizi la Warumi linatuambia binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akiweza kujitambua na kuweza kujua thamani ya uhai, thamani ya maisha, inabidi binadamu kuwa mnyenyekevu. Na ndugu yetu Stephen Hilary Ngonyani mwaka jana alinishirikisha ugonjwa wake, maisha aliyokuwa anapata ya taabu, mpaka akafanya akanipa na jina fulani bila utani. Nakumbuka nilimwambia kwenye simulizi la Yoshua bin Sira inasema, heri kifo kuliko maisha ya taabu na pumziko la milele kuliko ugonjwa wa kudumu. Mwenzetu huyu amepumzika. Changamoto iliyo kubwa, na huyu ni mbunge wa tano anaondoka tangu bunge hili limeanza mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, pole sana. Lakini kwenye ngazi ya ubunge tunatumiaje changamoto ya kifo cha ndugu yetu kuhakikisha afya zetu zinakuwa salama zaidi, afya za Watanzania wote, na kupitia Watanzania wote, Spika mstaafu Mama Makinda yuko pale kwenye bima yetu ya afya, namna gani tunakuwa na universal health care system ambayo itamfanya kila Mtanzania awe na uhakika wa maisha, kwa sababu maisha ndilo afya, ndio utajiri mkubwa kuliko utajiri mwingine wowote alionao binadamu, na hakuna furaha iliyo bora kuliko furaha ya moyoni. Lakini kwetu wa Tanzania kwenye happiness index tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156. Kwa hivyo ni changamoto za kujiuliza tu, je, tuna amani ya ndani? Tuna raha ya ndani? Lakini kupitia kwa ndugu yetu Stephen, basi tujirudi, tuwe wamoja, taifa moja, na nguvu yetu ya umoja wetu wa kitaifa ya kutokubaguana, ya kushirikiana pamoja, tutaifanya Tanzania iwe mahali salama na pazuri zaidi pa kuishi. Wanafamilia, Mheshimiwa Spika, Waziri Mkuu, Chama chake cha Mapinduzi, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wapiga kura wote na Watanzania wote kwa ujumla, siku ya leo Ngonyani hatunaye. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa kweli kupitia ugonjwa wake hii tunaweza tukasema ni kazi ya Mwenyezi Mungu, sio ya kumwaga damu, apate pumziko la milele. Poleni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Naibu Spika, Mheshimiwa Spika mstaafu Mama Makinda, ndugu zangu wote ambao tumekusanyika asubuhi ya leo hapa. Leo ni moja ya siku nyingine ngumu tena kwa jumuiya ya Bunge kwa kuondokewa na mmoja wetu miongoni mwetu. Mheshimiwa Maji Marefu alikuwa ni mmoja wa wabunge maarufu, ni mmoja wa wabunge ambao walikuwa wakiipenda kazi yao ya ubunge na waliufanya kazi hiyo kwa moyo mweupe kabisa. Alijitoa katika mambo mengi sana. Mimi nimekuwa spika wake kwa miaka miwili na nusu hii, lakini mimi na marehemu pia tumekuwa na spika wetu Mama Anna Semamba Makinda ambaye bahati nzuri leo tunaye hapa.
Wake za marehemu, watoto wa marehemu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii tuko na makamu mwenyekiti taifa pamoja na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Natambua pia uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kiongozi wa kambi ya upinzani. Tambua pia uwepo wa Spika mstaafu mama yetu Mama Makinda, waheshimiwa wabunge wenzangu wote, wana Korogwe na Watanzania wote kwa ujumla, niko mbele yenu salamu za pole kutoka serikalini, na leo nimekuja na salamu kutoka kwa kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatoa pole, salamu za pole kwenu wafiwa, wake za marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Lakini pia serikali inatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa. Lakini pia salamu za serikali zinatoa pole kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mbunge mwenzetu mpendwa wetu Mheshimiwa Ngonyani amekuwa akikihudumia kwa kipindi chote. Na tutoe pole kwa Watanzania wote kwa ujumla wao kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tumekuwa naye katika kipindi chote cha uhai wetu katika shughuli mbalimbali. Ndugu waombolezaji, tuna maneno mengi ya kusema. Nashukuru sana maelezo yaliyotolewa na shehe wetu mwakilishi wa Mufti. Yeye amezungumza kiimani zaidi na sikusudii kuyarudia. Lakini pia kiongozi wetu wa chama alipokuja hapa ameeleza mchango mkubwa aliotoa marehemu katika kipindi chake akitumikia chama, lakini pia akiwatumikia Watanzania waliokuwa wamemchagua kuwawakilisha kwenye shughuli zake za kibunge. Na naamini waheshimiwa wabunge wenzangu mnajua mchango mkubwa aliotoa Mheshimiwa Ngonyani katika kipindi chote cha miaka 8 akiwa mbunge. Nasi sote kwa ujumla wetu tuungane na familia kwa kumwombea ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Ngonyani ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Mwisho, wake za marehemu na watoto, pengo kubwa ambalo sasa limejitokeza katika familia. Tulikutegemea katika mambo mengi na tulikuwa tunaendelea kukutegemea katika mambo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua, na haya ni mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, na hakufanya makosa, nasi pia tuko kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo poleni sana. Muhimu zaidi katika kipindi hiki ni uvumilivu, uvumilivu, muendelee kuzungumza lugha moja, ili pia kwa kufanya hilo tutakuwa tunaweza kumfanya marehemu kule aliko aishi kwa amani kama ambavyo viongozi wa dini wametuongoza. Kwa hiyo salamu za serikali hasa zilikuwa kwenye eneo hilo, na sasa kule kwenye mazishi tutawakilishwa Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye pia atakwenda kutoa salamu kwa Wanakorogwe vijijini kwa niaba ya serikali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya serikali tunaambiwa ndio jina ambalo alikuwa akitumia rasmi.
Ngonyani.
Yatafanyika hapo kesho mara baada ya sala ya dhuhuri saa 7 mchana kwa kuanzia pale Korogwe, lakini baadaye atazikwa katika eneo la makaburi ya kwa Mndolwa. Na kwa upande wa bunge, Mheshimiwa Spika ataongoza safari hiyo, na kama ambavyo tumetangaza kwamba waheshimiwa wabunge bado nafasi zipo, Mheshimiwa Spika na uongozi wa bunge kwa ujumla wametoa basi, usafiri wa basi litakaloondoka hapa saa 12:30 asubuhi kesho, moja kwa moja katika eneo la msiba Korogwe na baadaye kwa Mndolwa na kisha kurejea Dar es Salaam kesho hiyo hiyo. Kwa hiyo bado nafasi zipo, lakini kwa hivi sasa Mheshimiwa Spika ataongoza kwa uwakilishi Mheshimiwa Naibu Spika, kiongozi wa upinzani, pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya uongozi pamoja na wajumbe wa tume kama walivyoteuliwa, na pia wabunge wafuatao ambao wamekwisha jiandikisha: Mheshimiwa Faida Bakari, Mheshimiwa Mahmoud Mgimwa, Mheshimiwa Janet Mbene, Mheshimiwa Sikudhani Chikambo, Mheshimiwa Abdalla Mtulia, Mheshimiwa Martha Mlata, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, Mheshimiwa Neema Mgaya, Mheshimiwa Abdalla Chikota, Mheshimiwa Lea Komanya, na bado tunaendelea kuandikisha wabunge wengine. Na kama ilivyo taratibu za Kiislamu, heshima za mwisho zinatolewa bila kufungua ile casket. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tumefika mwisho wa shughuli zetu hapa, na sasa tutamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika ambapo pia Katibu Mkuu Kiongozi akifuatiwa na Katibu wa Bunge pamoja na mwakilishi wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, makamu mwenyekiti wa chama taifa, katibu mkuu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, utawala bora na management ya utumishi wa umma, naibu katibu mkuu, mwenyekiti UWT, mwenyekiti wazazi, pamoja na mkurugenzi tume na viongozi wengine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga Henry Dafa Shekifu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, wa bunge Najma Giga, Mheshimiwa Mariam Ditopile, naibu waziri wa afya Agwanji, Mheshimiwa mwenyeji wetu mbunge Zungu, Mheshimiwa Janet Masaburi, Mheshimiwa Pondeza, Mheshimiwa Maige, Mheshimiwa Gashaza, Mheshimiwa Kikwembe.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na Tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.